At least 10 people have died and 3 others were seriously injured in a horrific accident between a matatu and a trailer at Pangala in the Kisumu Ndogo area on the Londiani-Muhoroni Road on Tuesday afternoon. Our reporter Faith Nyongesa with more details to that story.
This was the scene that unfolded on Tuesday afternoon as a devastating accident claimed the lives of at least 10 people and left three others critically injured along the Londiani-Muhoroni Road. The fatal crash, which occurred at Pangala in Kisumu Ndogo area, involved a matatu and a trailer. The trailer driver, who was heading towards Londiani, lost control and veered into oncoming traffic, crashing head-on into a matatu that was on the route to Kisumu.
Hii gari ilikuwa inatoka huku na Nissan ilikuwa inatoka huku side ya Muhoroni, ilikuwa inaenda Kisumu. Sasa idhaa nilikuwa nimetoka huku. Sasa nikasikia nini lori, nikasikia lori nini, nikasikia lori imekuja na nguvu. Sasa hii Nissan, mwenye dereva mwenye alikuwa anaendesha Nissan akasema, "Guy, huyu mwenye lori anataka kutua aje?" Dakika kidogo nimeona hii lori imefinya Nissan chini. Mama mwingine akalia akali, "Woi, huyu mtu anatua aje, tunapeleka watoto shule. Hii barabara itengenezwe."
Many of the victims were parents who were on their way to take their children back to school, adding to the heartbreak of the community. Assistant Chief Gregory Kemei of Chembwai area confirmed that authorities are actively searching for the trailer driver who fled the scene after the accident. In addition, local residents have pointed fingers at the poor condition of the road, blaming it for the tragic accident.
Want to appeal the government of Kenya today henceforth kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati na tumekuwa tukishangaa itengenezwe.
Chenye tunaomba bumps kwa hii barabara. Hapa hakuna bumps na hii malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini.
The bodies of those who perished in the tragic accident have been taken to St. Vincent Mission Hospital mortuary in Muhoroni, where they now lie, waiting for identification. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Faith Nyongesa.